Sasa mbona walinichakulia kasichana kadogo hivyo?
Ya kushangaza ni kuwa yeye ndiye alijipeleka.
Ati alijipeleka.
He, sijakushanua bado?
Sasa sina nywele utanichanua aje?
Ah. Hiyo story yote ya Matilda kukidnapiwa ni propaganda tu. Alijikidnap akiwa na huyo boyfriend yake ndio wakamue yako yake pesa.
Anko ya Matilda.
Anko ya Matilda ni mdosi, yeye ni bilionea.
Kweli hiyo propaganda imeganda proper. Na mbona Matilda hakujikidnap na mimi tukule hiyo pesa?
Kwa sababu hakupedi. Hii ilikuwa tu drama festival, alikuwa tu ana act. Hello?
Eh, oya. Mambo iko fiti eh? Nimekutumia kati yako kwa simu.
How much?
25,000.
Hapo sawa.
Kazi fiti eh? Shukran.
Akwago amenitumia pesa. Ningekupeleka Maraudi but unfortunately uko na girlfriend.
Nani ako na girlfriend? Why? Unaona girlfriend wapi?
Kwa hivyo uko available?
Mbona unaniekelea? Niko available kama room ya logic weekday mchana.
Sawa basi, wacha nikafreshen up alafu nakuja twende. Sawa?
Hapo kabisa. Nani ako na girlfriend?
Kalekye, unaweza kuwa unaelewa venye hii story inaendelea?
Naelewa sana. Hawa wasee wana kidnap watu alafu wanaitisha watu wao pesa.
Ndio anatutumia sisi tuende tukamchukulia hiyo pesa. Unajua ni kujianika kwa noma.
Si uongo. Noma ikikuja tutakuwa tumejikaranga si wenyewe. Alafu umeona huyu mjamaa venye anacheza hide and seek. Leo ako huku, kesho ako huko.
Na sasa unaona tufanyaje?
Ngoja kwanza. Ati uliniambia nani alikuconvince ukuje kwa hii job?
Si ni Njambi?
Na si ni huyu huyo tu Njambi mwenye anaenda spread rumors ati Matilda amedai.
Ni huyo?
Ai, mbona naanza kuona ni kama kuna kitu anajua si hatujui.
Aka kasichana lazima kuna it kanaficha. Na lazima tukafichue.
So itabidi tumtembelee ama?
Nashuku kuna kitu anatuficha.
Lakini juu ndio uko close na yeye. So ndio jaribu kumhojihoji kiasi. Meanwhile mimi niende kwa Njugush nione kama Njambi anaweza kuwa amemwambia kitu.
Hapo sawa.
Sawa, si tupatane hapa jioni tu exchange details. Bye.
Twende kazi.
Yaani mmeona mlete tabia zenu za vichaka kwa nyumba yangu?
Sabal khair madam. Aki madam pole, tulikuwa tufanyie huko nje. Lakini nini? Weather ndio nini? Weather ndilitutishia.
Sioni dalili ya mvua mimi.
Sio mvua, tulikuwa tumeogopa jua ina nini itatukaushia mkate.
Wewe, kwani una nyumba? Mwanaume mgani upeleka na date kwa wenyewe?
Madam, date sio yangu, yeye ndo aliamua kunisurprise.
After kusurprise mbona mkupeleka after party kwako?
Madam, nimetoka kuchemsha githeri kwangu, so nyumba yangu inanuka moshi, ni stove.
Na hizi vitu umenunua na pesa ya nani?
Zangu madam.
Umetoa pesa wapi?
Nilitumia zile za uliniachia asubuhi ninunue sapa.
Unasikia hizi vinyangarika? Mimi mwenyewe si afford relationship, lakini zinatumia pesa zangu kunifilisha kiwaru juu sina mshikaji. Hiyo kuzoeana si imeenda shule, hata iko karibu kuandikwa job. So umesurpriseiana na pesa ya sapa?
Niko na kaujanja kidogo mahali.
Okay. So sapa ni kukule ama?
Si kuna ndengu za zilibaki juzi unaweza tumia na kaboflo hapa.
Oh. Mimi ni kule mabakshishi ndio u surprise mwanaume, si ndio?
Ukiweka hivyo haikai supu.
Wewe, napigia mdosi wako simu. Kesho kikiwa job hapa, nitajua wewe ni stero. Hebu toka kwa nyumba yangu haraka.
Madam, please, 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 please. Madam, please, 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 nakuomba tusikizane, tusikosane madam, tafadhali.
Nimesema ukanyage nje.
Madam, tafadhali madam. Si nidhani sisi ni ma PPF? Madam, please.
Ningojeni hapo. Mna bahati sana, ningewatoa manyoya leo.
Hello Njambi. Nimeshavaa nakuja hivyo kwa stage.
Oh, guy, Awiti. Marahaba sana.
Njuguna. Nilijua tu lazima kulikuwa na sarakasi inaendelea hapa.
Masalama alaikum Awiti.
Ni mpango gani mko nao na Njambi?
Mpango gani?
Nimesikia ukiongea na yeye kwa simu.
Oh, actually hiyo ilikuwa surprise.
Surprise ya nani?
Nilikuwa nataka kujisurprise.
Kivipi?
Nilikuwa nataka Njambi nipeleke kwa dispensary. Kuna kitu nimekuwa nikitaka na nikashindwa kukuambia.
Unataka nini?
Kudungwa sindano ya family planning.
Oh, ubebe udungu eh?
Nilionelea at least hata mimi nichangie kitu kwa hii relationship. Nisikuachie mzigo yote.
Tuachane na hiyo story. Hiyo tutaongea baadaye. Niko na swali nataka kukuuliza.
Uliza.
Ni story gani Njambi amekupea juu ya hii maneno ya Matilda?
Hata wewe umesikia? Nilisikia ati Matilda alijihijack, alikuwa anataka kuchukua pesa kutoka kwa anko yake ya ransom.
Hivyo ndo alikwambia?
Kabisa.
Good boy. Rudi kwa nyumba. Nisikie umeonekana ni msela tena kwa hii estate. Mtaenda kufanya family pale huko kwenye huko ni wapi Mathioya?
Nikiferegue.
Sitaki kujua huko kwenye ulitoka. Rudi kwa nyumba chap chap.
Siwezi hata kuzidikisha.
Njuguna.
Ama hata ni
Anyalo padi do nyaot. Ndio una maro mnade. Ala.
Madam, please, tafadhali, tafadhali nakuomba, tafadhali haki.
Ni nini wewe?
Siwezi mwaga unga juu ya msichana. Kwanza kula msichana na sukuma wiki ngumu. Hapa lazima ninyenyekee. Aki please madam, naomba msamaha, usinivutishe kazi please.
Utarudi Keroka ukalime mihogo ndio ushike adabu.
Madam, kusema ukweli haikuwa idea yangu. Msichana ndiye aliorganize event yote, mimi nilikuja tu kama observer.
Hiyo si excuse.
Haki tafadhali madam, ninyunyizie tu katoto ka huruma. Tafadhali please nakuomba.
Hebu simama. Nitalenga hiyo story yote on one condition.
Weka hata condition tatu ukitaka, air conditioner, condition ya nywele, venye una feel tu.
Nataka kumaliza hiyo story yenu.
Ati?
Hiyo story yako na Trufena iishe. Sisi wote lazima ucheze ligi moja. Kama sina mshikaji, sisi wote tucheze hapo kwa upweke mpaka ile siku nitaangukia. Ala.
Wewe haki madam. Hii ndio sabuni ya roho.
Hiyo rosha na sabuni ya kipande.
Tafadhali madam, hata hatujamaliza miezi 2.
Sawa. Endeni mmalize hizo miezi zenu Kisii basi.
Sawa, nimesikia.
Nimwambie leo akayakijua.
Sawa, nitamwambia.
Good boy.
Ala. Sasa mrembo.
Niambia my dear.
Za wapi?
Kupiga tu marodi kustretch miguu.
Leo uzi shati?
Niko river until further notice.
Na utakula nini?
Kaujaja kaezi kosa.
Kwa raha zako. Story ya Matilda inaendeleaje?
Kai, nasikia alikidnapiwa.
Na akina nani?
Ningekuwa na Jesse ningeenda nimtoe.
Enyewe. Unaweza nisaidia na simu yako ni text mtu? Unajua nimesahau simu alafu lazima ni text mtu tu. Nilikuwa najua ni vitu mingi. Lakini sikuwa nafikiria wewe ni mwizi Njambi.
Ati nini?
Yaani wewe ndio ulipia na Tipix na Matilda kwa hao watu?
Guy, nani alikwambia?
Si nimeona text kwa simu. Msee anakuambia asante juu ulimpelekea mtu wa picha. Alafu ati pesa ya Matilda imeingia atakuona ka something. Pia nimeona text ya pesa. Umetumiwa 25K. Nani mna kidnap next?
Wa, mpenzi. Hiyo nongo imeenda.
Ishaenda.
Unajua nilikuwa najisikiliza venye nilikuwa napeana hiyo reply nikashindwa kwani mimi ni nongwe.
Hapo ulicheza offside kidogo. Ni shati tu ya Manchester United ndio ulikosa.
Na wewe naye unanianika tu hata huwezi nitetea. Ati mimi ndo nilikuwa organizer. Kwani ilikuwa concert?
Nilikosa kitu ya kusema.
Ah, wewe pia unakuanga chini.
Baby,
Sema nami.
niko na bad news.
Nini tena?
Toa kila kitu yako kwangu na usiwahi niongelesha.
Ati?
Orders from above. Nikirudi nipate umeenda.